Sherehe kila mahali kumejaa sherehe, na nyumba ya Bwana, madhabahu haya yataka sherehe za sifa zilio hai za kuabudu Bwana. Unaposifu Bwana, mbingu inafunguka na mbingu inafunguka, unapokea baraka zako. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Asante Bwana, asante Bwana. Patia mwenzako high five, mwambie ni mwezi wa sherehe za Bwana. High five ya nguvu, na mkaribishe kwa ibada ya asubuhi ya leo. Na wanakwaya wetu pia, asante wanakwaya, chukua nafasi yenu, wapigane kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Wale wanakwaya, Bwana bariki sana. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Kristo. Chukua nafasi yako Mungu wetu. Asante. Ni siku ya familia, hatuendi outreach wala kwenda kanisani, tunakaa pamoja na jamii zetu, maana hii ndio ni agizo ya Bwana ya kwamba kanisa la Bwana huanzia nyumbani. Na siku ya Tuesday ni siku ya pamoja Bible group ama ushirika, kama eneo yenye unatoka ukatafuta ushirika wako ili ukajue unatoka maeneo gani na ushirika gani wako ambao unafaa kuhudhuria. Na kila Wednesday ama Jumatano ni wakati wa kuchunguza Biblia, Bible Focus, kwa kila kituo na kila tawi, ambapo kutoka saa 12 za jioni mpaka saa 1 na 45 za jioni. Siku ya Alhamisi ni siku yetu ya kwenda nje kuvuna nafsi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kila mtu anaomba kapatikane siku ya Alhamisi kwa masaa na kubaliana kwa PPG level kwa wakati wenu wenye unaofaa na mliopanga. Na siku ya Ijumaa ni siku ya kukesha, kutazama mpaka asubuhi. Naomba ukapatikane kwa maombi ya kutazama mpaka asubuhi, maana wewe ni mlinzi wa nyumba ya Bwana na lazima ukapatikane kwa maombi ya kukesha kutoka saa 4:30 mpaka saa 10 adhuhuri. Na Jumamosi kuna kwaya practice. Kwaya practice watakuwa wanakutana katika kituo chao kutoka saa 11, saa 11 jioni kwa matayarisho ya ibada ya Jumapili. Jumamosi hiyo pia kuna mkutano wa teenagers ama watoto wadogo kutoka saa 7:30 mpaka saa 9. Ni heri tunapatikane kwa mafundisho kwa nyumba ya Bwana. Na Jumamosi pia kuna youth ambao wanafanya practice na teenagers wetu katika The Light to the Nation kutoka saa 9 mpaka saa 11 kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Na hii ndio taratibu ya kufanya mkutano wetu wa kuvuna nafsi katika kila kituo na kila senda. Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi takuwa ni men, youth and teenagers, tapatikana mahali penu. Jumamosi ya pili itakuwa the whole church, kanisa yote kwa jumla, na kutakuwa pia na training ya PPG. Jumatatu wiki ya nne ya mwisho itakuwa ni youth and teenagers and also kanisa lote kwa jumla. Na kutakuwa na family service ibada ya jioni, family miracle service kwa kila kituo na kila tawi kutoka saa 11 mpaka saa 1 za jioni. Na haya pia ni matangazo ya wanarika yetu wanaotazama na kukesha katika kila kituo chetu. Wenye wako Pakistani ni siku ya Tuesday, wenye wako Bamburi ni Wednesday, wenye wako JTC West, JTC Magharibi ni Tuesday, JTC South Kusini siku ya Tuesday, JTC Capital Nairobi ni siku ya Alhamisi. Na kutakuwa pia na harusi, tumealikwa harusi sehemu za Nairobi na mmoja wetu ambaye anaitwa Ibrahim Ndung'u Kariuki tarehe 15 sehemu za Nairobi upande wa Kahawa West. Na kuna kutoa kwa ajili ya local mission Ambayo itakuwa wiki ijayo tarehe 16. Kwa hivyo chukua barua yako na ujipange, na kama kuna pesa chukua barua yako na ukatoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na pia kutakuwa na PPG training tarehe 22 ambayo itakuwa kwa matawi yetu na vituo vyetu, na kutakuwa na Holy Ghost service ambayo itakuwa tarehe 29 sehemu za Bamburi kutoka saa 11 za jioni. Na pia kunakuwa na Joy Sports Day ama michezo za sports wanasoka Bamburi pia tarehe 29. Kana mwanarika ukapatikane na ukaongee wasiliana na kiongozi wenu wanarika ili ukapata taarifa kwa vizuri ambayo unaofaa. Na kuna pia kujiunga na Wilfred Lai Partnership Month. Huu ni mwezi wa kujiunga na Pastor na Wilfred Lai Partnership Month. Ni vyema kajiunge na kuhubiri Injili katika mataifa yote kutoka mahali hapa kanisani mwetu. Na pia kutakuwa na Children as a Summit Conference ya watoto wetu kutoka umri wa miaka 3 mpaka miaka 19 ambayo itakuwa Bamburi tarehe 13 mpaka tarehe 15. Kwa hivyo kuandikisha ni 500 na wanapangiwa kwenda transport. Kwa hivyo na mwalimu wetu wa watoto wetu kwa maelezo zaidi, ili ukilipa ujue unapaswa ukafanye nini, ili kila mtu akapatikane kwa wakati unaofaa. Kuna pia mkutano wa Men of God International Mega Conference ambayo wiki moja ili ikaribie, ambayo itakuwa tarehe 18 mwezi huu tuko wiki ijayo, next week but one, na itakuwa Bamburi. Kuandikisha kwa youth ni 1000. Kama mwanarika unakaribishwa, unapatiwa over ya kuandikisha kwa 1000. Wanaume wa DCC ni 5000 each, na kama hiyo haifiki unaambiwa minimum itakuwa 2000, lakini tumeingia tukaambiwa kila mwanaume atoe 5000 because you are paying kwa wale wengine wenye hawakulipa. Na tuko na ya mwisho ambao ni One Explosion Registration ambayo ni miezi tu ya kuhesabu ili tukafike kati ya kutano letu la kufunga mwaka la One Explosion Conference. Maandikishi yake kuandikisha ni 2000 peke yake. Hii ni ya all leaders, ukapatikane katika hiyo conference, uandikishe na upange kuhudhuria, na Bwana abariki. Asante, piga Bwana makofi. Haleluya. Kwa nafasi tukaribishe watoto wetu wakuje wakaombewe. Pigia makofi watoto wote kwa mahali hapa, wakafika hapa mbele wakaombewe, na kwaya wanachukua zamu yao ya kupanda mbele ili tukaendelee na kuabudu Bwana.
Lifting hands, bowing down, is all we come to do. Adonai, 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 you reign on high. We will rise, we will rise in your name, Adonai, you reign on high.
Naomba tuelekezee watoto wetu mikono, tuwaombee baraka. Watoto, funga macho yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa baraka ya watoto. Naombea Bwana kwa jina la Yesu Kristo kwamba utazidi kuwabariki, utazidi kuwa afya njema, kuwahifadhi na kuwatenda wema Bwana. Naombea kwamba wataishi maisha marefu, wafurahie na waone ukuu wa Bwana kwa nchi walio hai. Naomba hakuna mmoja Ataleta kilio, hakuna mmoja atajikwaa kwa hii safari, hakuna mmoja atapotea njia, bali Bwana njia zao zikaangaziwe na wewe mchana na usiku. Naombea baraka wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani, wakalindwa na wewe Bwana mchana na usiku. Naomba hakuna mmoja atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja Bwana atakuwa mnyonge, hakuna mmoja ambaye atakuwa kuleta aibu. Naombea weledi na hekima itokao kwako, na wabariki nikisema watakuwa wakuu kwa nchi, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa. Na naomba Bwana ulinzi wako ukawe juu yao hata siku zote za maisha yao, na kutukuza na kuheshimu, nikiwatangaza kuwa watakuwa wakuu kwa nchi. Pokea sifa zote, pokea na utukufu kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Glory to God. Nisema nyinyi ni mashujaa na mnaenda mbali. Amen. Na mashujaa huwa wanakaa kama mashujaa, wakitembea wanatembea kama shujaa, si ni kweli? Wakija kanisani wanakuja kanisani mapema kama shujaa. Na mashujaa hubeba Biblia, kalamu na kitabu. Ni wangapi wamebeba hizo leo? Zote tatu. Wow, glory to God. Nani amebeba at least mbili? Kuna kitabu na kalamu. Amen. Asante. Bwana wabariki sana. Sasa naomba kila wakati ukija hapa kanisani huwa unabeba Biblia, kitabu cha kuandikia na kalamu. Kama una kitabu, hauna Biblia, usikose mahali pa kuandikia. Amen. Naye Bwana atatubariki zaidi. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tuseme ukiri wetu tukiendelea. 1, 2, 3. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Amen and amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. One honor. Amen. Glory to God. Kwa hivyo kutoka hapa tutaenda tutulie. Na ni wangapi kabla hatujaenda umeregister kwa hiyo conference ya watoto? Umejiandikisha tayari utaenda? Okay. Sisi wote tutaenda. Si ni sawa? Sisi wote ni watoto na tutaenda. Kwa hivyo utajitayarisha, utaongea na mzazi na najua Bwana atatusaidia. Amen. Kwa hivyo sasa tutaenda tuketi, tutulie, tusikize neno na Bwana atubariki. Wapigie makofi mazuri, asante.
Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa majeshi, tunakuabudu. Bwana wa
We love you. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Waweza mambo yote.
Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Mwambie. Amen and amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na furaha. Amen. Hallelujah. Glory to God. Salimia jirani, mwambie utabarikiwa sababu umekuja. Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Mwambie uko mahali pa sawa na Bwana atakufikia asubuhi ya leo. Nasema Bwana atakufikia asubuhi ya leo. Bora umefika na bora Bwana amekupa uzima. Ako na mipango miema, ako na mambo makubwa kwa ajili yako ambayo uko store. Na atakubariki na atakutendea wema. Hata haya majira ya pili ya 2026, hata huu mwezi wa 8 utamuona Bwana kwa njia ya ukuu. Haleluya. Asante kwa Bwana, wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Oh Jesus. Asante Bwana. Ningependa muonyeshe huyo jirani mahali pazuri pa kuketi. Kama kuna kiti mbele yake muonyeshe, mwambie hicho ni kiti chake, kisha tuketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Amen. Umemuonyesha ama umeketi? Kama amekiona basi anaweza kaa mtushukuru. Asante, asante kwenye mnaona na kwenda mbele. Najua. Genesis chapter 14. Genesis chapter 14. Verse 1. It came to pass in the days of Amraphel, king of Shinar, Arioch, king of Ellasar, Chedorlaomer, king of Elam, Tidal, king of nations. Verse 2, that these made war in the Bera, king of Sodom, and Birsha, king of Gomorrah, Shinab, king of Adar, Admah, and Shemeber, king of Zeboiim, and the king of Bela, which is Zoar. All these were joined together in the valley of Siddim, which is the Salt Sea. Verse 12, verse 4. Verse 4, tusome sisi wote. How many years? 12 years they served the king of Chedorlaomer. And the 13th year they did what? Verse 12. And they took Lot, Abraham's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods, and departed. Verse 13. All of us. And there came one that had escaped and told Abraham the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mamre, the Amorite, brother of Eshcol and brother of Aner. And these were the confederate with Abraham. Verse 14. And when Abraham heard that his brother was taken captive, he armed his trained servant, born in his own house, 318, and pursued them unto Dan. Verse 18. Tusome wote. Tuendelee. I wish tuanze verse 17 ndio tupe mwelekeo mzuri. Tuanze 17 hapo. Tusome 17.
And he blessed, verse 19, and he blessed him and said, "Blessed be Abraham, the Most High God, possessor of the heavens and the earth, and blessed be the Most High God, which he has delivered thy enemies into thine hands. And he gave him a tenth of all." Ningependa tusome the book of Luke chapter 19, verse 39. Luke chapter 19, verse 9. Maandiko inasema, "And some of the Pharisees from among the multitude say unto him, Master, rebuke thy disciples. Verse 41, and when he was come nigh, he beheld the city and wept over it, saying, If thou had knowest, even thou, at least in this day, if thy day, the things which belongs unto thy people, but now they are hid from thine eyes. Verse 43, for the day shall come upon thee that thine enemies shall cast a trench about thee and compass thee around and keep you in on every side. Verse 44, all of us, they shall lay thee even with the ground, and thy children with thee, and they shall not leave. Tunaweza soma ya mwisho, chapter 22 verse 19 of Luke. Go 19 and 20. He took some bread. Tupatie NLT, New Living Translation. Tumefika ama bado? Go. Bwana Abba. Tumesoma verse 20. Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Understanding the time of your visitation. Ama kutambua majira yako ya kutembelewa kwako. Sema amen. Huu mwezi wetu wa 8 ni mwezi wa kutembelewa kwako kwa ajabu na Bwana. Sema amen. Ni mwezi ambao utaona Mungu akikutendea mambo makubwa. Ni mwezi ambao utaona mambo mengi ambayo umengojea yakianza kufunguka na kutimia kwa maisha yako. Maandiko inasema hivi, nataka nianze kuonyesha jambo kwamba maandiko ni vizuri utambue. Maandiko inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kwamba mambo yote ambayo yalitendeka, verse 11 nasema, now all these things happened unto them for examples, and they were written for our admonition. Ama mambo ambayo yalitendeka kwa Biblia yalitendeka yao ni mifano na ikaandikwa kwa sababu yetu tujifundishe ama tusome nayo. Na maandiko inasema, let me read it. Nasema basi mambo hayo yaliyowapata au kwa ajili ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Haya mambo ambayo yalitendeka awali, yote ambayo tutaona yalitendeka na yakaandikwa ili yawe mifano kwetu. Sema amen. Wakati nasema ni majira yako ya kutembelewa, inamaanisha nini? Wakati nasema kuelewa majira ya kutembelewa, basi baada ya kuelewa ufanye nini? Ina maana kuwa mtu ambaye ametambua majira ya kutembelewa Anafaa afanye mambo fulani, anafaa akae jinsi fulani, anafaa ajue ni nini ambacho kinafaa kitendeke kwa maisha yake, na ajue jinsi ya kukisababisha kitendeke. Sema amen. Nataka tuangalie maandiko inaanza kutuonyesha kwamba Yesu aliingia Yerusalemu, Luke chapter maana tumesoma Luke kwamba Yesu aliingia mji wa Yerusalemu. Na alipoingia, maandiko nasema chapter 19 verse 39, alipoingia kwa shangwe na watu wakimfurahia na kumshangilia, Mafarisayo au ukisikia Mafarisayo usifikirie sana, fikiria tu pastors wa dini. Walikuwa ni watu ambao ni wa dini, ni viongozi ambao walikuwa ndio kuangalia Biblia vizuri, lakini wakati ambao ameingia Yerusalemu atimize maandiko ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba your king shall come prophetically. Maandiko nasema wale Mafarisayo ambao walikuwa wanajua haya maandiko zaidi, wakati wa kutimia ulipofika na Yesu akaingia, inaitwa triumphant entry, walimwambia wakanye, wanyamazishe wanafunzi wao. Yesu akawaambia wakinyamaza, mawe yatainuka na yataongea. Sikia mpendwa, usikubali jambo lolote likunyamazishe. Usikubali hali yoyote ama watu ama vitu vikunyamazishe. Kaa ukiwa umejaa moto wa Bwana na sauti ya Bwana siku zote. Kwa maana the joy of the Lord is your strength. Maandiko nasema baada ya kuwajibu vile, verse 41. Verse 41. Maandiko nasema alipofika baada ya kuwajibu vile, akakaribia mji na akaulilia. Akaulilia kwa sababu gani? Maandiko nasema aliwaambia, laiti mngejua kile ambacho kiko mbele yenu, laiti mngejua majira yenu ya kutembelewa. Na akawaambia hivi kwamba sababu hamjajua wakati wenu wa kutembelewa, haya ndio mambo yatatendeka. Akasema adui zenu watawazingira, na wakiwazingira watafanya mambo mabaya, watawazingira nyinyi. Next verse. Nasema, anasema for the days shall come, kuna wakati utafika adui zenu watawazingira ama watazunguka, watauzuru. Na anasema pande zote. Next verse. Sababu they shall, tupatie translation ambayo iko rahisi. Wataweka ua ama watazunguka na nyinyi na watoto wenu. Ninasema wataangusha, they shall level you, your children with you on the ground. They will not leave. Hawa watabomoa, watafanya mambo ubomozi. Na anasema hakuna njiwe wa nyumba ambayo itabaki juu ya ingine. Na anasema hiki kitafanyika sababu moja, you did not know the time of your visitation. Kwa hivyo watu wakikosa kuelewa majira yao ya kutembelewa, yale ambayo huwa yanawatendekea ni haya, ama yale ambayo huwa yanatarajiwa kuja ni kuhuzuriwa, ni kuzungukwa na adui. Yale ambayo huwa ina wakikosa kufahamu majira, mambo mabaya huwatendekea. Lakini mtu akitambua majira yake ya kutembelewa, the opposite is true. Anapokea ushindi, anapokea kuinuliwa, anapokea baraka na anakuwa a voice to reckon with. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi kwamba mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu, acha nianze mahali, alikuwa na ndugu yake ama mtoto wake, sijui Kiswahili, na ambaye to some point walikuwa wamebarikiwa na wakawa hawezi wakakaa mahali pamoja, na akamwambia chagua mahali tena. Na alipoangalia na macho ya mwili, maandiko inasema Sodom na Gomora ilikuwa inafanana na bustani ya Edeni kabla Bwana hajaiangamiza. Na kwa hivyo alipoiona it was evergreen, akaangalia na macho na akasema nitaenda upande huu. Sikia mpendwa, See, not everything that glitters is a gold. Si jambo lolote ambalo linaonekana vile linaonekana iko vile. Ni vizuri kwa mambo yote kumuuliza Bwana na kuongozwa na Bwana. Na kwa hivyo maandiko yanasema Luti akaenda upande ule. Hakuomba Bwana, aliangalia tu naangalia hapa. Baada ya muda kidogo, haionyeshi chapter, not many chapters. Nafikiri na maandiko yanasema kukawa na vita. Na zile vita zilikuwa dhidi ya wafalme watano na wafalme wengine wanne. Na maandiko yanasema zile vita zilisababishwa na nini? Verse 13, Genesis, turudishe kule Genesis chapter. Maandiko yanasema mfalme mmoja anaitwa Kedorlaoma alikuwa ametumikisha wafalme watano kwa miaka 12. Na maandiko yanasema mwaka the 12 years they served Chedorlaomer, lakini mwaka wa 13 they rebelled. Sema amen. Napenda hii ya kurebel, sababu hata kama mtu amekaa kwa utumwa miaka 12, hairuhusiwi kuendelea mwaka wa 13 ukifika. Hata kama mambo yamekaa kana kwamba yamekuweka mahali pamoja miaka mingi, maandiko yanasema kuna mama mmoja alikuwa kwa miaka 12 alikuwa kwa utumwa, alikuwa anatokwa na damu, lakini akasema siku moja nitamwendea Yesu. Akasema siku moja sitaendelea na hii hali yangu. Na maandiko yanasema alipoguza pindo la Yesu akapona, kwa sababu haifai kuendelea baada ya miaka 12. Namba 12 inaashiria governance. Na kwa hiyo maandiko yanasema mwaka wa 13 wakakataa kuendelea kukaa kutumikia. Hawa ni wafalme, wametumikishwa, wametoa tributes, wametoa ushuru. Tunaambiwa tutoe ushuru tujifanye nini? Tujitegemee, si ni kweli? Anyway, walikuwa wametumikishwa. Na maandiko inasema mwaka wa 13 wakajua Genesis inasema wakati utachoka utavunja nira. Sikia mpendwa, maandiko inatuambia hivi, baada ya kukataa mwaka wa 14 yule mfalme akawavamia, na akawavamia akiwa na wafalme wengine, na walikuwa wafalme wanne, na wakavamia wafalme watano na wakawapiga mpaka wakawashinda na wakapokea vitu vyote, wakachukua vitu vyote vyao, mpaka mfalme wa Sodom na Gomora akakimbia akaingia kwa mashimo. Na angalia hapa, maandiko inasema katika ile harakati kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakaa kwa malango ya Sodom, alikuwa anaitwa Luti. Huyu Luti ni yule ambao nimekuelezea mambo yake. Maandiko inasema pia yeye wakamchukua wakaenda na yeye na vitu zake zote. Maandiko yanasema mtu mmoja ambaye aliponea akaja akamwambia Ibrahimu na akamwelezea yote ambayo yametendeka. Na maandiko yananiambia kwamba Ibrahimu akachukua wafanyikazi wake 318, wale ambao walikuwa wamezaliwa kwake, na wakafuata wafalme wanne ambao wameshinda wafalme watano. Hebu fikiria hiyo. Wafalme watano wameshindwa, na wale ambao wamewashinda, mtu mmoja anasema nitafuata hao wafalme. Nataka tuone mambo mawili. Inanionyesha upendo mwingi, sababu huyu kitu ya kwanza alitoroka. Hapo angesema yeye alisema is my son, nitamfuata. I will risk my life ili nimuokoe. Na kwa hivyo akachukua watu ambao ni 318 wafuata wafalme. Huyu mtu lazima kuna kitu alijua, lazima kuna jambo alijua, lazima hakutoka pale akibahatisha, alitoka akiwa anajua na ushindi.
Na maandiko inasema alipowafuata, alifuata mpaka akafika mahali panaitwa Dani. Na maandiko inaniambia kwamba akapokea ama akawashinda. Verse 17, I like verse 17. Akawashinda wafalme ambao wameshinda wafalme wengine. Na alipowashinda, maandiko inasema akiwa anarudi mfalme wa Sodoma akakutana naye. Na alipokutana naye, after his return from the slaughter of Chedorlaomer and the kings that were with him. Acha tukae hapo. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kabla sijaendelea. Maandiko inasema huyu mtu mmoja alipowafuata wafalme wanne, alipofuata mfalme ambaye alikuwa ni mwenye nguvu zaidi, ambaye alikuwa anaitwa Chedorlaomer, ambaye alikuwa ametumikisha wafalme wengine, ambaye alikuwa yeye alikuwa anasubdue, anatawala wafalme. Lakini huyu mtu mmoja ambaye si mfalme, just ordinary man, ambaye amejaa Mungu, ambaye amejua covenant, ambaye amejua Mungu ambaye amemuita kutoka kwa Ur of Chaldeans, akawafuata akiwa anajua niko na Mungu. Na maandiko inasema akawashinda. Maandiko inasema he slaughtered them. Kwa hivyo si kushinda tu. Verse 17 inasema after the slaughter. Kwa hivyo huyu Ibrahimu kile alikutana nacho ama kile aliwafanyia wafalme, si kile ambao walifanyia hao wengine. Walipigana mpaka wengine wakapotea. Lakini maandiko inasema alipowafikia, he slaughter. Sikia, principles of warfare. Sasa nikuelezea askari vile wanajuanga. Kama ako na bunduki, akikataa kuua mwizi, mwizi atamuua. So it is my life, your life for my life. Kwa hivyo hii ndio principle kanisa inafaa ijue kwamba wakati ambao unapigana vita za kiroho, usipigane ukibakisha. Unapigana a slaughter. Unaharibu na maana unasema nimekupea kuwa I've given you today to be over the kingdoms of both over nations and kingdoms, ili to uproot, to pull down, to destroy and to overthrow. Unasikia hizo mambo hivi, to pull down ni kung'oa, to root out, to pull down, to destroy. To destroy ni completely, inakuwa kama unga, to sift. Then after hiyo, after destroying you overthrow. Na kwa hivyo ndio maandiko inasema, inatuambia the weapon of our warfare are not carnal, they are mighty in God. Sikia mpendo, zile silaha Mungu amekupea ni hodari, ni kubwa katika Bwana. Sema amen. Na kwa hivyo Mungu hatarajii uendelee kushindwa tena. Mungu hatarajii uendelee kukaa kwa utumwa wakati mwingine. Nimekuja kuongelesha. Mimi sijui ni mambo gani nimepambana nayo, lakini nimekuja kusema kuna mambo ambayo yanafaa yaishe kabisa kwa maisha yako. Kuna mambo ambayo mengine ukiangalia yamekaa long term, yamekaa stronghold. Inaitwa stronghold sababu they hold strong. Yamekaa kushikilia kiasi kwamba haiwezi kaachilia, lakini majira yake ya kukuachilia imefika. Majira yake ya kukuachilia uingie hatima yako imefika. Majira yake ya kuachilia jamii yako imefika. Majira yake ya kuachilia biashara yako imefika. Unahitaji kuwa na Bwana na kushika neno lake. Ibrahimu mtu mmoja akafuata wafalme wanne, na wafuati anawafuata akiwa anajua wameshinda wafalme wengine. Maandiko inasema haituelezei kile kilitendeka pale, inatuelezea kumalizia. Inatuelezea when he came from the slaughter, alikutana, verse 17, wakati ametoka pale alikutana na mtu na verse 17, tusome all of us. And the king of Sodom went out to meet him at the valley of Shaveh, which is the king's dale, after his return from the slaughter of Chedorlaomer and the king who were with him. Mfalme yule ambaye watu wake walikuwa wamechukuliwa akakutana naye.
Sasa pay attention, nataka kuonyesha kitu. Ehe. Go.
And Melchizedek, king of Salem, brought bread and wine, and he was a priest of the Most High God.
Hapo hapo. Mfalme wa Sodoma amefanya nini? Amekutana na yeye. Lakini kabla hatujaambiwa story ya mfalme wa Sodoma, mwingine amekuja pia mfalme. Naambiwa he was a king, Melchizedek, king of war, of where? Akaleta nini? Mkate na divai. Mmoja amekutana naye, lakini kabla hatujaelezewa story yake, naambiwa mwingine akaja na akaja na mkate na divai. Tunaambiwa he was a king number one. Na then hiyo semicolon nasema pia alikuwa ni kuhani wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo two offices, is a king, he is also a priest of the Most High God. Si priest wa miungu. Na maandiko yanatuambia jambo, next verse. Akambariki akamwambia abarikiwe Ibrahim of the Most High, the possessor of the heavens and the earth. Next verse. And he blessed, and blessed be the Most High God, who has delivered thine enemies unto thy hands, and he gave him a tenth of all. Akamwambia na abarikiwe Ibrahim, akambariki na baraka za kikuhani. Na kisha akasema na abarikiwe Mungu aliye juu zaidi, ambaye amewapeana maadui zako mikononi mwako. Maandiko inasema baada ya Ibrahimu kuambiwa hivyo, akatoa fungu la kumi la lote ya vyote. Sasa nataka uangalie mambo mawili hapa. Yule ambaye anambariki namba 1 ni mfalme, namba 2 ni kuhani. Si kwamba anahitaji kwa mfalme, he is already a king. Si kwamba anabahatisha kwa he is already a kuhani, ni kuhani tayari, lakini amembariki na baraka na akamwambia abarikiwe Ibrahim na Mungu ambaye amewapeana maadui zako mikononi mwako. Kwa lugha nyingine, hawa wafalme wanne haungewaweza kwa uwezo wako, lakini Bwana amewapeana mikononi mwako. Kwamba huu ushindi, the slaughter you've done, you couldn't do by yourself, but the Lord God himself has delivered them to your hands. Na kwa hivyo ninakuja na mkate na divai. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Hii mkate na divai, nilikuwa nafikiria mfalme amebeba hivi, lakini maandiko yanasema Ibrahimu alipopewa hizo alitoa fungu ya kumi ya vyote. Hata nikuonyeshe ilikuwa ina symbolize nini. It is a New Testament concept. Maandiko yanasema in Hebrews chapter 7 kwamba huyu Melchizedek hakuwa, he has no genealogy, no mother and no father. Inasema alifananishwa na tupatie Hebrews chapter 7. Anasema this Melchizedek, king of Salem, ambayo inatafsiriwa mfalme wa amani, number 1, the king of peace, number 2, the king of righteousness. The priest met Abraham who was returning from the slaughter of kings and blessed him. Next verse. Nasema Abraham alimpea fungu la kumi la lote. Next verse. So umeona hizo mbili. Tunaambiwa, hebu turudishe nifundishe kitu hapo. Tunaambiwa alikuwa anaitwa Melchizedek, ambao tafsiri yake first ni the king of righteousness, mfalme wa haki. Number 2, naambiwa after that also king of Salem, which means king of peace. Kwa hivyo ukiona hizi, ukikumbuka Isaya inasema yule mtoto ama Kristo ataitwa his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God.
The Prince of Peace. Utapata inaashiria a type of Christ ama Kristo, na ndiye pia mfalme wa haki, the King of Righteousness. Next verse. Maandiko inasema baada ya pale hakuwa na mwanzo wala mwisho. Aha. Lakini alifananishwa na nani? Like unto the Son. Na tunaambiwa he abides a priest continually. Acha tufike hapo. Kwa hivyo huyu tayari umejua ni nani ambaye alitokea Ibrahimu. Na maandiko inatuonyesha kwamba sasa nikutafsirie kitu. Ile mkate ambayo alipewa na divai ilikuwa inaashiria Holy Communion. Acha nikuelezee ndio uelewe sasa. Maandiko inatuambia hivi, Luke chapter 19 verse 22. NLT inasema akachukua mkate, akaumega na akaukata, akawapea, akawaambia, imefika hapo, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kisha akachukua kikombe, and he said unto them, 22 verse 19, sorry, 22 NLT. Akachukua, huyu ni Yesu Kristo. He gave thanks for it, and then he broke it to pieces and gave to his disciples. Akawapea mitume wake akiwaambia, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Hiyo ni NLT. Verse 20 nasemaje? All of us after the supper, maandiko inasema akachukua kikombe. Napenda hii NLT yenye iko nayo inasema he took a cup of wine, na kia akashukuru na akawaambia, this cup is a new covenant. Aha, ndio hii inasema after supper he took another cup of wine and he said, this cup is a new testament ama covenant between God and his people, an agreement confirmed with my blood which is poured onto the as a sacrifice for you. Sasa acha turudi pale Genesis. Hii ni kuambia kwamba mimi ama mwili wangu na damu yangu, I gave my life that you may live. Ama kupitia kwa mapigo ya Yesu tunasema sisi tulipona, si ni kweli? Kwamba Bwana alilipa gharama kubwa. In fact, ile ambayo anasema ni Isaya kabla haijatendeka. Na kwa hivyo Yesu alilipa gharama kubwa kwa ajili ya sisi. Na kwa hivyo hii anaifanya na mapema. Alilipa gharama kubwa ili tupokee ushindi. Na kwa hivyo anaionyesha Ibrahimu na mapema kabla haijatendeka kwamba hata ule ushindi umeupata kwa sababu Mungu amekupea, na Mungu anapeana kupitia kwa Kristo. Na kwa hivyo baada ya kutambua vile, Ibrahimu akajua kweli si nguvu zangu, ni kwa sababu kuna Mungu ambaye ametenda jambo, ni kwa sababu Kristo, kama itaweka hivyo naamini itakuchanganya, amenipea ushindi before the foundation of the world, ndio alisulubishwa. Na maandiko nasema kwa sababu ya kutambua hivyo akawa na moyo kwa shukrani, he gave a tenth of all. Kwa hivyo watu wakijua ile gharama ambayo Bwana alilipa ili wapokee ushindi, hawezi wakakana wakiwa wameshindwa tena.
Sema amen.
Amen.
Watu wakitambua kwamba Bwana amelipa gharama kubwa, ama kila ushindi ambao unapokea ni sababu Mungu ameupeana na aliupeana kupitia kwa Kristo. Unaishi maisha ya ushindi na unauendea bila kuogopa, unauendea kwa bidii. Maandiko inasema he gave a tenth of all, kuonyesha shukrani kwamba kweli kama si Mungu hakuna vile ningeweza kuwashinda wafalme wanne. Kama si kwa msaada wa Bwana hakuna vile ningeweza. Na mimi nimekuja kukuambia hivi, huyu Kristo ambaye tunaonyeshwa alimtokezea ndiye pia ametupea ushindi. Na wewe hufai kukaa mahali pa kushindwa tena. Mungu amekupea nafasi na amekupea a privilege ili uweze kupigana na ushinde vita zote, na hata kama zimekaa miaka mingi, nasema ukurasa mpya unaanza kwa maisha yako.
Amen.
Na acha nikuonyeshe sababu. Next verse, hata tuangalie kitu hapa. Next verse, verse 21.
It's not there.
Haiko Genesis, bless the Most High God. He gave a tenth of all. Napenda ile inaongelea the king of Sodom. Kuna kitu alifanya. Acha nisome kwa Biblia yangu. Yaani Biblia hiyo haina verse 21.
The king of Sodom.
Haina verse 20.
It has it 21. The king of Sodom said to Abraham, "Give me the persons and take the goods for thyself."
Hapo hapo, hapo tu. Nataka tuposi Melchizedek alafu tuangalie huyu. Huyu wa Sodoma naye amesema chukua vitu zote lakini mpe watu. Next verse. And Abraham said to the king of Sodom, I have lifted my hand unto the Lord, the Most High God, the possessor of the heavens and the earth. Aha. Tusome wote mpaka pale. All of us that
I will not take from anything is mine, lest thou shouldst say, I have made a
Aha. Turudisha verse 20 sasa. Sasa umeona kile kimetendeka. Mmoja amekuja mikono mitupu sababu perhaps, lakini mwingine amekuja na mkate na divai. Na baada ya kupeana, nataka sasa uone hawa ni wafalme watatu wako mahali pamoja, si ni sawa? Si wako pamoja? Tunaambiwa wa Gomora amekuja, na kabla story yake ije nini mwingine akatokezea. Kwa hivyo story yake kwanza ikawekwa chini kidogo. Tunaambiwa baada ya hayo Ibrahimu akampea fungu la kumi ya yote. Kwa hivyo hawa ni watu wawili, watatu, wafalme watatu mahali pamoja, ama wamepata opportunity moja ya kukutana. Okay, si watatu, ni wawili na mtu mmoja ambaye ni wa kawaida. Lakini huyu mtu ambaye ni wa kawaida kuna kitu ametambua, mfalme wa Sodoma hajatambua. Akatambua huyu ni mtu mkubwa, akatambua huyu ile baraka ameninenea, akatambua huyu si wa kawaida, na he gave a tenth of all. Yule mwingine hakutambua. Ibrahimu akajua ni majira yangu ya kutembelewa, akajua Bwana amenitembelea na akafanya jambo, he gave a tenth. Lakini mfalme wa Sodoma, opportunity imetokea wote, hajafanya lolote. Sasa acha nikuonyeshe mwishowe, tuna kila mtu anajua story.
Mwishowe tunaambiwa Sodomu iliangamizwa kabisa. Hata sasa ukitafuta kwa map huioni. Why? Hakutambua wakati wake wa kutembelewa. Hata wakati opportunity imetokea na Mungu akamleta karibu, there was no discernment. Na maandiko yanatuonyesha, nataka tuangalie hatima ya watu wawili. Baada ya pale, maandiko yanatuonyesha Ibrahimu Mungu alianza in fact, hebu turudishe nyuma kidogo nikuonyeshe jambo. Verse 19. Blessed be all of us, bless. Nataka tuone ni nani anabarikiwa. Hiyo jina tu ndio nataka uone. Nani? Abraham, sio Abraham. Kwa hivyo jina bado haijabadilika. Lakini baada ya kutambua majira ya kutembelewa na kuonyesha shukrani ile kazi ambayo Mungu amemuonyesha, maandiko yanatuambia kutoka pale, ama inatuonyesha ukisoma, Mungu alianza kumuongelesha, mambo yakaanza kubadilika, zile ahadi ambazo alikuwa amepewa zikaanza kualign ili zitimie. Lakini sababu gani? Sababu alitambua majira yake ya kutembelewa. Lakini yule mwingine ambaye alikosa kuelewa, maandiko inasema judgment ilitoka mbinguni kwa possessor of the heavens, ambaye alikataa kumtambua wakati wa kutembelewa. Ukisoma chapter 18 naongelea ile judgment hao wako, I think only 4 chapters. Then Sodom was no more. Why? Alikosa kufahamu majira yake ya kutembelewa. Lakini Ibrahimu sababu alitambua na akafanya jambo, akahusika kwa moyo mmoja. Maandiko inasema hata wakati ambao, is it interesting? Hata wakati ambao Sodom inaenda kuangamizwa, Mungu akampitia akamwambia, unakumbuka wakati nikutembelea? Hakumwambia nataka kuweka language yako. Unakumbuka wakati tulikutana na nyinyi chapter 14? Huyu sababu hakutambua leo naenda kuangamiza Sodom na Gomora. Utasoma chapter 18, haisemi hivyo, nimetumia lugha yangu.
Maandiko inasema Abraham baada ya pale Mungu akaanza kumuongelesha na akampea ahadi na akaanza kumuonyesha hata mambo makubwa ambayo yatatendeka, sababu alitambua na akajua jinsi ya kufanya. Lakini mwisho huyu mwingine, mahali ambapo tunamsikia baada ya pale ni wakati wanaangamizwa, na waliangamizwa the judgment ambayo Gomora, Sodom and Gomorrah haikusikika tena ama kuonekana tena. Ile judgment ambayo nafikiri inaweza fananishwa naye ama inaweza karibia ni ile, ndio kuna nini cities zilikuwa inaitwa Hiroshima na Nagasaki something. Lakini angalia, maandiko yanasema Ibrahimu alipotambua na akatoa fungu la kumi, series ya yale ambayo yalifuatilia kutoka pale, alianza kutembea kwa mbingu zimefunguka. Mungu alianza kujionyesha kwa ukuu kwa maisha yake, mambo makubwa yalianza kuonekana. Hakufundishwa na mtu kutoa fungu,
lakini alipokea ufunuo akajua huyu ambaye amenibariki, there is something great,
na akaonyesha shukrani na akaonyesha Bwana kwamba ni kweli natambua ni wewe umeniwezesha. Na alipotoa fungu la kumi, sikia mpendwa, baada ya kuonyesha that love to God, baada ya kuonyesha that honor, kutoka pale mambo yake yalianza kufunguka. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana giza yakaanza kuunveil, sababu alitambua majira yake ya kutembelewa.
Sema amen.
Sasa nikuonyeshe jambo. Mtu akipokea ufunuo, mtu akitambua majira ya kutembelewa,
Kile ambacho kinafuata akijua jinsi ya kufanya preservation, kuhifadhika. Number 2, inaleta kuinuliwa. Ukisoma chapter 15 anza kusema baada ya hayo, ninasema Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia usiogope, kwa maana mimi ni ngao yako na thawabu yako kuu. Na ukiendelea the series, Mungu anaanza kumuonyesha yale ambayo anaingia kwa covenant zaidi. Lakini haya yote yamesababishwa bila kufundishwa. Ndio maana when we give to God, more so when we tithe, it is more than law. Sheria bado haijafika hapo. In relationship, na ule uhusiano utakufungulia milango mikubwa, utakufungulia, utasababisha Bwana afunue mambo makubwa ambayo alikuwa hajafunua kwako. Sema amen. Inafanya Bwana afungue, akuonye, akuweke mawazo ambayo hukuwa nayo. Itafanya Bwana akuonyeshe mambo makubwa na makuu ambayo hauyajui. Ni kutoka pale hata jina inabadilika. The process inaanza ya Mungu kumuinua viwango na viwango na viwango na Bwana kutembea na yeye. Why? Sababu alitambua majira yake ya kutembelewa. Lakini acha tuangalie mambo kadhaa. Wakati anatembelewa ufanani ni wakati ambao kwake yeye anatoka kwa vita. Ni wakati ambao Mungu tayari amempa ushindi, lakini ni vita. Sikia mpendwa, kama kuna vita ambavyo unaona kwa wewe, pigana kwa bidii, sababu Mungu ako na wewe. Usikubali kushindwa, sababu Yesu alimaliza yote kwa ajili yako. Hizo vita zote Bwana alipigana na akakupa ushindi. Yako ni kuexecute, yako ni kuhakikisha ule ushindi umedhibitika. Yako ni kuhakikisha Bwana niko na wewe na hakuna vita ambavyo ninafaa zinishinde. Lakini acha nikuonyeshe jambo moja na nimalizie mahali tuombe. Maandiko yanasema kupigana kwetu si kwa mwili na damu, bali tunapigana silaha zetu. They are mighty in God, ziko na uwezo ndani ya Mungu kwa kuangusha ngome. Lakini nasema ile silaha kabla uitumie, lazima utiifu wako uwe mkamilifu ndio uweze kuhukumu yale mambo mengine. Na maandiko yanaendelea kutuonyesha kwamba zile silaha ambazo tumepewa, ukisoma sote, ambao kila mtu hapa anajua anazijua, helmet of salvation, the shield of faith, which the sword of the spirit, breastplate of righteousness, the belt of truth, na miguuni utayari wa kupeleka injili, the gown. Maandiko inatuambia hizo zote ukiangalia utaona hakuna moja iko nyuma, kumaanisha hauruhusiwi kukimbia shetani, hauruhusiwi kukimbia vita zote, sababu nyuma hakuna silaha, ziko mbele zote. Kwa hivyo hata kama vita ziko kiasi gani, hauruhusiwi. Yako ni kushinda na kushinda peke yake. Sema amen. Wewe ni kupigana na kupigana mpaka ushinde. Usiseme ni kama watu hushindwa wakati ambao wamekata tamaa kwa moyo wao, lakini hata kama mtu hana nguvu na bado anajitahidi kupigana, Mungu anampea nguvu na anashinda, sababu Mungu hupea watu uwezo wa kushinda. Na hizo silaha ambazo tumepewa, Mungu anasema, maandiko yanatuambia they are mighty in God, ziko na uwezo ndani ya Mungu kuangusha ngome zote, hata zile ngome ambazo zimekaa kana kwamba haziwezi kaenda, zinasikia hizi silaha. Sema amen. Nataka nikuonyeshe sababu ya hayo na mahali ambapo Mungu ametuweka. Hakutuweka kwa bahati, alituweka kwa kusudi ili tuangushe ngome zote, sababu ni sisi amepewa huo uwezo. Na hapa mahali tuko ni tofauti na maeneo kwingine. Si kama zile vita ambazo tunapigana nazo si kama za kwingine. Kila eneo iko na vita zake, na Mungu anainuanga watu wale ambao wako na uwezo wa kupigana na zile vita.
Na hii 2026 ni mimi na wao ameinua. Wakati, acha nikuonyeshe kitu. Hii Genesis inatuonyesha kwamba hao wafalme walitumikishwa miaka 12. Lakini Mungu akajua hawana uwezo, hawana capacity ya kupigana zile vita. Akainua mtu mmoja anaitwa Ibrahimu na akamwambia ndio upigane hizo vita. Nasema zile vita ambavyo wafalme hawawezi, Bwana amekuinua peke yako utashinda. Akikuinua ni usimame ukiwa unajua Bwana ndiye ameniinua, na upigane mpaka ushinde. Mahali wengine walishindwa, wewe utashindwa. Mahali watu wa jamii ya kwenu wanashindwa, wewe utashindwa. Mahali wa haya maeneo wanashindwa, wewe utashindwa. Kwa maana Bwana amekupa huo uwezo. Na tukasema, Papa alisema hii maeneo na control, it is controlled by whoever controls is a power. Na hiyo power yule ambaye ataiweza ni wewe. Lakini kwa condition moja, kama utainuka. Kama bado utainuka, tutatawaliwa. Na sasa nikuonyeshe what happens watu wakitawaliwa. Na ile tawala tunaweza tukasema hatutawaliwa, lakini kusema itoshi. Ni lazima tuinuke kwa maombi, tuinuke kwa kutendesha neno, tuinuke kufanya neno na kuiamini 100 kwa 100, ndio tutaona ikithibitika. Utaona ikithibitika. Na mambo mengine ambayo tunaonyesha imethibitika ni maeneo kubalika, development kuonekana, maisha ya watu, mambo yanabadilika sababu kanisa imekuja. Na si kanisa sababu wapendwa wamejaa moto wa Bwana. Na pia hata kwa jamii yako mambo yatabadilika. Na hiyo elevation ambayo umeona kama hiyo Ibrahimu, sababu umetambua. Lakini kama watu hawatatambua, tutasema tu, kama hatutachukua hatua, tutasema tuko na Mungu. Lakini yale ambayo yanaendelea hayataonekana. Na sasa ni kuanza all this power controls. Hailetangi nguvu na control, inatumianga strategy. Kwamba anakuletea program nyingi, ever busy. Ever busy. Inaleta program nyingi na kitu ya kila wakati kusababisha kwamba wapendwa hawatapata wakati wa kutosha kwa nyumba ya Bwana. Hawatapata wakati wa kutosha. Wengine hawatapata nafasi ya kukesha na kuomba, sababu mahali pa kukesha ndio mahali pa kupokea nguvu. Wengine hawatapata nafasi ya morning glory, sababu when you command your day inachukua mwelekeo ule ambao. Lakini wale ambao ni waovu. Sasa niwaambie wapendwa, kuna watu panga uovu. Kuna watu ajenda yao ni kupanga uovu. Na akipanga uovu, some benefit from that. Na wao wamepanga jambo mbaya, atafanikiwa kutokana na hiyo. Ni kazi yake. Nikwambia kuna mahali kwingine maendeleo hayafanyiki sababu watu wanazuia. Nisikia pa the slum ile kubwa huko Kenya inaitwaje? Inaitwaje? Kibera. Ni Kibera. Nilisikia watu kuja pale lakini hawezi wakafanya maendeleo sababu ya cartels. Kitaka kufanya maendeleo au watu kuna power ambayo imecontrol watu wakaipo hivyo. Kwa hivyo hata mtu akija anataka kubadilisha kitu, hiyo inakatwa, sababu hiyo ndio inafanyika hivyo hivyo. Inachukua mtu mwenye nguvu ambaye ataangusha the strong man, ndio hiyo maeneo yabadilike. Inachukua watu ambao wana uwezo spiritual, wakimaliza hiyo, kisha mambo mengine yataanza kutendeka. It is the power that controls. Na Mungu fanya hivi, anainuaga kanisa. Akiinua kanisa, wapendwa wakichukua nafasi, wanakuwa ndio wamebeba ufunguo wa mabadiliko ya generations, hata ya generations na pia ya maeneo yao.
Lakini ule uwezo nao ndio nimekuambia unatawala kwa jinsi ya kuhakikisha wale ambao Mungu amepea uwezo kwa njia yote ile inawawinda kuhakikisha ama inawatumia kulemewa, kushindwa, programs nyingi, uchovu. Wengine sisikii vizuri, ni kitu tu ya kufanya ili usifanye ile ambao Mungu amekupa. Lakini inachukua ufunuo kuinuka, kujua kile ambacho napambana, lazima nipigane nishinde.
Amen.
Andiko linasema resist the enemy, the devil, he will flee. Wakati ambao umempiga ndiye ameambiwa atakimbia, si wewe ukimbie. Na kwa hivyo itachukua ufahamu kwamba Bwana alimaliza hii na akanipea ushindi. Ndio maana nimesema when we partake the Holy Communion, huwa tunakumbuka kweli ile kazi Mungu alifanya pale msalabani kwa ajili yetu. Na kama alifanya hivyo, si kazi alifanya tu, ni ile ushindi ambao hatungeweza alitupea. When we were yet sinners, Yesu aliendea ule ushindi akatupea. Kile ambacho wewe ungeweza kujifanyia, Yesu akakufanyia. Nini ungeweza kujifanyia? Ungejikufia. Ukijikufia unakufa kabisa. Na hata ukifa, okay, sasa niseme kile ambacho hatungeweza kufanya kama kujikufia. Wajua huo wakati mtu akifa ilikuwa ni kuisha. Hata akifa kifo chake hakingeleta msamaha wa dhambi, lakini cha Kristo kupitia kifo chake msalabani, kupitia kwa mapigo yake, hiyo ambayo tunapokeanga hiyo nimekuonyesha meza ya Bwana, huwa tunakumbuka kile ambacho alifanya sababu yetu, ule ushindi ambao alitupea. Na tukikumbuka huwa tunakumbuka ndio tujialign ama tujiweke sawa sawa ili tupokee baraka zote ambazo zinaambatana na ule ushindi alitupea. Sema amen. Na kwa hivyo nimekuja kushawishi kutoka leo ujue kwamba ile kazi Mungu alitufanyia ni vizuri tukiwa kila wakati tutambue, na tukitambua tunainuka kwa uwezo kusema hatutakaa kutawaliwa, hatutakaa mambo yakiwa hayaendi vile yanafaa. Tutainuka tuhesabike na tusababishe mambo yabadilike, tusababishe mabadiliko kwa jamii zetu. Hata nikwambie jambo mpendwa, kile ambacho unafanyaga akiishangi na wewe. Hebu tupeleke Hebrews chapter 7 verse 5. Kuna kitu maandiko yanasema, wakati Ibrahimu alitoa ile fungu la 10, tunaambiwa kuna uzao ulikuwa in his loins. Maandiko inasema next verse. Sijui kama iko hapo, lakini nasema hiyo chapter tutasoma. Wakati alitoa fungu la 10, nasema wale Walawi ambao walikuwa wanapokea fungu la 10, nasema wao walitoa sababu baba yao alitoa. Na inasema sababu ndani yake wakati alitoa, they were still in his loins. Kwa hivyo kila alifanya about many years akifanya kina affect generations to come ambao wako wanahesabiwa walifanya. Kwa hivyo inakwambiaje? Whatever you do something good itafikia hata uzao na uzao na uzao uko mbele, na watakuita mbarikiwa. Kila mara Bwana amekupea opportunity ya kuwa kwa nyumba ya Mungu, si kila mtu amepata hiyo opportunity. Do what is needed. Jitahidi, sababu uzao na uzao na uzao wako watapokea hiyo baraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia here on earth mere men who die receive it. Lakini kule mbinguni kuna yule ambaye anaishi milele, anaipokea Hiyo fungu la kumi kiletwe. Tena tutambua jambo hapa. Kristo mwenyewe Melkizedek, in form of Melchizedek, ndiye wa kwanza kupokea fungu la kumi. Na Waebrania anatuambia huyo huyo tangu huo wakati kile kilibadilika ni systems za priesthood, lakini yeye hata leo anaipokea sababu anaishi milele. Na ndio nikasema when we give our tithe huwa tunaonyesha number one, we depend on God, kwamba ni Bwana umetuwezesha, ni moyo wa shukrani. Number two, it is honor to God. Number three, huwa tunatakasa kile ambacho pesa ipitia mahali kwingi kwingi, as a sign of circumcising it, you give it unto God a tenth. Na tukasema hiyo a tenth ni 10% kama ni biashara ya faida, kama ni mshahara ya your income, ya kile ambacho kimeongezeka kwako. Na ukifanya hivyo, kuna baraka Mungu ametuwekezea. Anasema I will open the windows of heaven. Number one, Malachi 3:10. I will pour out blessings that will lack a place to keep them. Kwa hivyo wakati ambao you give, unafaa ndio hizi ndio baraka. Nitamimina baraka ukose mahali pa kuziweka. Hivyo nilifanyikia Ibrahimu kwamba anafanya jambo kwamba uzao wake hata Isaka kukiwa na kiangazi akipanda anavuna mafungu mia wani. Wakati baba yake alitoa, alikuwa bado hajazaliwa, lakini alitoa na yeye pia aliyezaliwa ametoa. Na anasema you lack a place to keep them. Verse 11. Verse 11. I will open the windows where? I will rebuke the devourer for your sake. Hiyo ni point nyingine. Ninasema hata haribu mazao ya nini? Ya nchi yako. Na nasema the vine will not fail. Mizabibu haitatoa matunda kabla ya wakati. Hizo ni baraka ambazo when you give, si kutoa tu sababu tumefundishwa. Ukiwa na ufunuo kwamba the main agenda why I give ni kwa ile kazi Yesu alinifanyia msalabani. Unajua hii ndio Ibrahimu wakati anatoa na anatambua kwamba hii kazi singeiweza. So as I'm gratitude to God, anamtolea. Sema amen. Na kwa hivyo hairuhusiwi mpendwa, ukijua hii na ukimbia na huo ufunuo, hakuna mharibifu hatakaribia hema lako, hakuna vita ambavyo utashindwa. Nataka ukaangalie jambo, ukaangalie uzao wa Ibrahimu Moso, aidha Isaka, Ibrahimu mwenyewe, uone ni vita ngapi. Acha kwanza nikueleze kitu hapa. Kuna siku moja nikipewa Holy Communion hapa nikuambia they exempt you from a war, zinakuondolea vita. Holy Communion. Nataka ukaangalie Ibrahimu alipigana vita ngapi apart from me, na uzao wake pia kama Moso Isaka, kama kuna vita alipigana ni ngapi? Lakini sababu ya mambo ya ahadi ya agano ambazo Ibrahimu alikuwa ameingia na Bwana, baraka zilianza kuonekana. Na maandiko inamalizia kutuambia hivi kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu, Galatians chapter 3. Na kwa hivyo kama wewe ni uzao wa Ibrahimu, hizi baraka zote ambazo Bwana amemsemea, hizi baraka zote na ahadi zote ambazo Mungu amepeana ni zetu, lakini challenge ni jinsi ya kuzipokea. Kuna kujitahidi, kuna kuamini neno la Bwana, kuna kulitenda mia kwa mia. Sikia mpendwa, mimi singependa tuwe hapa, tuwe kanisa ambao Kristo akija atapata kanisa iombi. Imekuwa Kanisa ambayo ni yake imekuwa kanisa ambayo ina moto. Kile ambacho kitatufanya tushinde na tupokee hizi baraka na ahadi ni moto wa Bwana ndani yako. Ni ile maombi ambayo unaomba, kwa sababu mahali pa maombi ndio utapokea ushindi. Mahali pa maombi ndio utashinda dhambi. Mahali pa maombi ndio utashinda wale ambao wanatumia nguvu za giza kutaka kutuweka mahali pamoja. Lakini kanisa ya Bwana imetawaliwa sana na systems ambazo lazima tuinuke na tuzitawale. Sasa nikuonyeshe jambo. Kuna kitu nilikuwa nafikiria na nikajua mambo mengi ambayo tumejua ni kwa sababu tulifundishwa na tukaanza kuyafuata vile yalivyo. Lakini tukialign na kutenda neno la Bwana na kumakinika zaidi, tutaanza kuona mambo mengine ambayo hatukuwa tunayajua. Sema amen. Jua mtu mmoja alinifanya nifikirie, ni hesabu tu ya kawaida tunaijua, ambayo inasema any number multiplied by 0 inakuwa ni 0. 1000 times 0 inakuwa 0, si ni kweli? Sasa in real scenario sasa hiyo ni hesabu. Tuseme umechukua elfu yako moja ukimultiply na hiyo 0, hiyo elfu yako itaenda wapi? Itakuwa 0 ama itabaki? In real sense ni kweli? Sitabaki. Lakini kama ingekuwa kwa hesabu ingekuandikia 0. Na those hizo sababu imeumbika in our minds. Mara nyingi tunafuata vile ambavyo tulijua, lakini tukianza kuangalia mambo, nimetumia hiyo ndio ni relate kile ambacho nakusema. Tukianza kuangalia mambo ya Mungu jinsi ilivyo, utaanza kuona wakati mwingine system zilitudanganya ama mifumo ambayo tumeshika sana. You can do something na ukaonyesha Mungu kwa njia zako na kwa generation yako. Sema amen. Kwa sababu ya kutambua mambo yake akaanza kubadilika. Na wewe ni kwa sababu ya kutambua na kuchukua hatua ndio utaanza kuona mabadiliko makubwa. Ndio utaanza kuona vita ukizishinda, sababu hutapigana kwa nguvu zako, utakuwa unapigana ukijua Bwana alinipea ushindi na kwa hivyo lazima nishinde. Utaomba kwa bidii ukiwa unajua ile silaha Bwana amekupea ni ya maombi na ndipo utashinda. Na ukiomba mpendwa, utaangalia kile ambacho, lakini ni kinaya watu ambao Mungu amewainua, Mungu amewapea everything, wanasumbuliwa na vitu vidogo, wanapigana na kuhangaishwa na tule tupepo ambapo tunahangaisha watu wa dini, hata watu ambao ni wa kanisa ya JCC ambao wako na apostolic cup. God forbid, nasema isikuwe hivyo na maisha yako. Hautapigana na vitu vidogo, vikikuona ni vitoroke, sababu Mungu amekupea ndio akuinue. Mungu alikuleta kwa agenda, lakini kuna nafasi yako ya kujiunganisha, kuna nafasi yako ya kujitahidi, kuna nafasi yako ya kujisemesha bila kukumbushwa na mtu. Unajiassess, unasema what do I need to change my situation? Utajua hii ya maombi, utabadilisha na maombi. Utajua hii ya kufunga na kuomba, hautangojea ushawishi. Utajua hii ya kesha, unaikesha. Utajua hii ya kutoa seed bila kushawishiwa. You sow a seed kwa sababu ya jambo fulani. Na hata nikuonyeshe jambo moja mpendwa, ile seed ambayo unatoaga kutoka kwa moyo wako towards something, hata bila kukumbushwa, huwa inafanya kazi haraka zaidi, sababu Mungu wakati mwingine anaangalia the motive, nini ambayo imekusukuma fanya hii jambo, na inamshawishi naye kufanya kile ambacho ni cha kwake. Sema amen. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa Ningependa uinue mikono yako umwambie Bwana akusaidie kwamba utakaa mahali ambapo ni pa comfort zone, kwamba utakaa kuendelea na kupigana vita zingine ambao alishinda kwa niaba yako, kwamba huu mwezi wa 8 na kuendelea, mambo yote ambayo yamekupiga ama yamekufanya ukae mahali ambapo si pale kwako, mahali ambapo si level yako, kwamba kutoka leo nayashinda kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu anakuweka mahali ambapo unafaa kuwa. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikakae mahali pangu, nikapokee nafasi yangu kutoka leo. Sitakaa mahali pa kulia, sitakaa kiwango cha kuhangaika tena, sitakaa kupigana vita tena. Sema kila wafalme ambao huinuka kupiga hatima yangu na maisha yangu, majira yake imekwisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema falme na mamlaka, hamtasimama tena mbele zangu kutoka leo na washinda. Sema udhaifu si sehemu yangu, sema kushindwa si sehemu yangu, sema wachawi na waganga, majira yenu imekwisha. Hamtazuia hatima yangu, hamtazuia jamii yangu, hamtazuia biashara yangu tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema mapokea neema ya kuinuka viwango na viwango. Sema nitafika hatima yangu, sitakaa mahali pa shaka, sitakaa mahali pa katikati. Haya majira ya pili, sema napokea urejesho, napokea kuinuliwa na Bwana, napokea neema ya kufika kilele cha ushindi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Fungua nafasi, fungua kinywa chako, uongee, utangaze yale ambayo ungependa kuona, hata kama mambo yamekupiga, hata kama mambo yamekufuata miaka 12 na zaidi, hata kama ipo imekufuata miaka na miaka, majira yake imefika kikomo. Majira yako ya kutembelewa ndio haya. Tangaza kwamba hazitasimama tena. Tangaza kwamba majira yako ya kuinuliwa na Bwana. Shakandi ya makula bodeti ya kanya ya iyozoka taka maneti ya kaba. Bwana, kila mambo ambayo ameleta ipo, kila mambo ambayo ameleta ipo, natangaza yafike kikomo. Kila mambo ambayo ameleta kilio, natangaza yafike kikomo kwa kanisa ya Kristo. In the mighty name of Jesus, I wrestle every principality, power, rulers of darkness, spiritual wickedness in whatever form. I wrestle it in the name of Jesus. I decree and I declare a captivity comes to an end. Whatever stood long term, I terminate its operation in the mighty name of Jesus. Natangaza majira ya kuinuliwa, natangaza mbingu zilifunguka, natangaza majira haya milango mikuu ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakandamizwa tena, hawatalia tena, hawatahangaika tena, hawatakaa mahali ambapo Bwana ni pa chini. Natangaza kanisa ya NYALI WEST ikainuke kwa jina la Yesu Kristo. Let revival fire be rekindled in the mighty name of Jesus. I give you glory, Lord. I give you praise, mighty God. You are faithful, you are mighty. Wewe ni mwema, wewe ni wa pekee, utukuke milele. Bariki watu wako Bwana, tusaidie tukawa waaminifu, hata kitolea Bwana matoleo yetu yakubalike mbele zako. Toa fungu la kumi Bwana, ukabariki kila mmoja wetu. Wewe ni wa baraka na wewe ni wa thamani. Tunakutukuza kwa kukupa sifa. Pengine kila mtu akiwa amefunga macho yako, kwa pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ningependa nikuombee. Kwa pale hujaokoka, inua mkono wako Bwana wewe naye Bwana atakutenda wema. Hujapeana maisha yako Kristo, najua Yesu hata akituita sasa hivi jambo litendeke, wewe huwezi ukafika mbinguni. Ni wao ambao ningependa nikuombee. Kwa pale hujaokoka, Baba, nakupa sifa na utukufu. Bariki watu wako, panua mipaka yao. Ningependa niombe, kuna wengine hawajaokoka online. Omba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ni siku yangu ya wokovu. Karibu kwa moyo wangu, uniokoe, unifanye kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama uko mgonjwa, inua mkono wako nikuombee, na kama uko na hitaji nyingine, mkono wa Bwana si mfupi, wekelea mkono wako kifua, naye nitakuombea na Bwana atatenda. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia kila muujiza watu wako wametarajia, Kila vita nazitamatisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa na yalaani kwa jina la Yesu Kristo hayatasimama tena kwa maisha yake. Achia maisha yake, achia nafsi yake in the mighty name of Jesus. Oh, I dematerialize cancer in the name of Jesus. I command diabetes to die in the name of Jesus. I declare liberty, freedom in the mighty name of Jesus Christ. I command doors to open up, doors of quality, doors of jobs, doors of relationships in the name of Jesus. Restoration of families in the name of Jesus Christ. I thank you and I give you glory. I praise your holy name. Natangaza biashara kupanuka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, uhimidiwe milele kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Haya ni majira yako ya kuinuliwa kwa ajabu. Urejesho na kutembelewa na Bwana ni mambo yako. Nasema utaona Bwana akikutendea kwa njia ya ukuu. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Usikubali mpendwa, wakati Bwana anakujilia upitwe ama ukose kutambua majira. Ibrahimu alipotambua in chapter 15 aliweza kuokoa Luti mara ya pili. Alipotambua pia aliweza kuaccelerate kupokea mtoto wake ile ahadi ambayo alikuwa anangojea, sababu alijua walipita tu wakiwa kwa jinsi ambayo hawafanani, lakini akawatambua watu watatu in Genesis chapter 18. Alitambua. Sasa ningependa niseme jambo. Nataka uchukue sadaka yako nzuri, uchukue sadaka yako fungu la 10, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako fungu la 10, tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa 99 1070, account ni 2A Nyali West. Saidie kalamu naomba. All of us are tithers, sisi wote tunatoa fungu la 10. Utaona vile Mungu atatenda maisha yako. You become a faithful tither. God becomes a faithful provider.
Jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja, upanue mipaka yetu. Pasiwe mmoja Bwana ambaye atakosa mkate, pasiwe mmoja ambaye atapungukiwa kwa nyumba yako. Ukawainue, ukawatende wema, ukainue kanisa, ukapanue ibada. Nakupa sifa Bwana na utukufu. Dhabihu zetu kama ibada zikakubalika mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana, kama kuna fungu la kumi utaleta special seed. Kwa mfuko wako, angalia kile ambacho Mungu atakuwezesha to support hiyo ya watoto, ni watoto wetu, facilitate either their transport ama kama kuna mahitaji support, na Bwana atakubariki. So kama uko na cash, chukua tu niletee. Kama uko na M-Pesa, unaweza ukatuma kwa hiyo namba yetu ya M-Pesa, itakuwa imesaidia watoto na Bwana. Wangapi wananiletea cash? Kuna wa cash? Amen, asante. Kuna wa cash ama hii ibada ni watu wa M-Pesa? Amen, asante. Bwana akubariki. Yes. Wale wa cash niletee, wale wa M-Pesa nitashukuru. We support our children. Hakuna mtoto anaachwa. Amen. Hallelujah. Hakuna mtoto ataachwa. Hata kama unaweza support mmoja, mmoja analipa 500 ama wawili, utakuwa umefanya jambo zuri. Kama unaweza support any, nitashukuru sana. Wa M-Pesa ni wangapi? Wale wanatuma na M-Pesa. Kuna M-Pesa? Amen. Asante. Nitoe matangazo mawili ama ni clarify matangazo mawili kabla sijamaliza ibada, kwamba tutakuwa na Holy Ghost service Sunday ya tarehe ngapi? Saturday ya tarehe ngapi? 22nd. Tarehe 22 tutakuwa na PBG training. Hiyo training itakuwa Bamburi. Kwa hivyo tukumbuke hiyo training itakuwa Bamburi. Na Holy Ghost service pia itakuwa Bamburi tarehe 20 na I think 29th. Yeah. So hizo zote zitakuwa Bamburi. PBG leaders tuanze kujiandaa na mapema. All of us tunahitajika kule, na ikiwezekana you go na watu wetu ndio tujue ile kazi ambayo tunahitaji kujua. Na pia Holy Ghost na washawishi tu ini pia twende, all of us twende. Na nimalizie kwa kusema hivi, Tunahitaji tujitahidi sana, sababu tukishindwa kuja hapa tutaenda Bamburi. Sijui gani iko rahisi, kwenda Bamburi ama hapa kwetu. Si hapa iko rahisi. Amen. So lakini kwa hiyo tutaenda huko na nafikiri in future Mungu atatusaidia, atatubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Naamini watu vikundi watakutana briefly sababu ya kujitayarisha sababu ya anniversary yetu ambayo iko next month. Sasa sio kalenda unasema hivyo, iko next month, wiki kama ya leo, wiki ya pili kama ya leo. So inafahamika karibu sana, na wale tuendelee kutoa, tuendelee kutoa kwa bidii na tusione kama iko mbali, na Bwana atatubariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu. Naomba Bwana, jinsi watu wako wamekuheshimu, wakaheshimika hata wakitoka, hii wiki yote ikawa baraka kuu kwa kila mmoja. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, malaika ambao ulienda nyumba akaleta kutoka, jinsi ametulia tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Kabla hatujasema